Haleluya, mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Leo Bwana amenipa neema, acha nikuletee ujumbe huu ambao nimekupa kichwa cha somo. Kwa nini Ibilisi anatumia jitihada kubwa kufanya jina la Yesu lisitumike ndani ya makanisa leo? Unajua Ibilisi anafanya kazi kubwa sana na anafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha watu wanaacha kutumia jina la Yesu. Na ndio maana baada ya Ibilisi kufanikiwa katika makanisa mengi sana, akawafanya makanisa mengi sana wakaingiza kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu, wakaingiza watumie jina la Baba, watumie jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, na wapuuze jina tulopewa, jina la agano, jina pekee la Yesu Kristo. Akafanikiwa katika makanisa mengi, yakiwemo makanisa ya Katoliki, yakiwepo makanisa ya Anglikana, Moravian, yakiwepo makanisa ya Wasabato na makanisa mengi. Lakini akaingia kwenye Upentekoste, akaingiza pia watu watumie majina mengine kinyume na jina hili la Yesu. Akaleta vitu vinaitwa visaidizi vya upako, wakaanza kuviona hivi na wakalipuuza jina la Yesu. Sasa na ndio maana utaona leo hii hata makanisa mengi ya Protestant wanatumia jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu kubatiza, na ili hali hilo sio jina. Na lengo la adui kuleta mafundisho potofu ni kwamba watu wa uamini uongo wakizani wako sawa, lakini kumbe hawako sawa. Sasa kwa neema ya Bwana, fuatana nami, acha tukaangalie nini ambacho Bwana anataka sisi tufanye. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema, twende tukasome, tukaangazie Biblia. Haleluya. Maandiko yanasema, tutasoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 17. Twende tusome pamoja nami mtumishi wa Bwana. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wa 17. Neno la Bwana nasema, na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Acha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ni neema ya ajabu umetupa mimi pamoja na msikilizaji huyu. Bwana, nakuomba na kukusii neno ile ambalo naliachilia katika kinywa changu likazae matunda. Huyu mtu anayesikiliza popote pale alipo, Bwana akawe na mwangaza mpya, akatiwe nuru ya kujifunza na kulielewa neno lako, ili akajue kusudi lako e Bwana, na akajue uongo wa ibilisi wa kulipotosha kanisa. Asante Bwana kwa sababu umefanya sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, maandiko yanasema na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa neno au kwa tendo, kila mfanyalo. Tumeamliwa tufanye kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Sasa utaungana nami. Tunaanza maswali ya kujiuliza. Kwa nini kama tumeamliwa tufanye kwa jina la Yesu Kristo na tumeamliwa tuombe kwa jina la Yesu Kristo, imekujaje basi hawa wanaoomba kwa jina lingine, jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu, au wanaobatiza watu kwa jina lingine, jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, au hawa wanaofanya kinyume na jina hili, wanatoa mafundisho wapi? Wameelewa wapi? Wamejifunza kutoka wapi? Fuatana nami ndipo utajua kwamba hawa watu wamepokea mafundisho kutoka kwa joka, kutoka kwa Ibilisi. Lijoka linatema mate, linautemea ulimwengu mate na kuwafundisha waujue wauamini uongo wakifikiri ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukaangalie, na ndio maana utaangalia watu wengi sana, makanisa mengi sana wamebatizwa au wamebatiza watu wao kwa kutumia jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Kwa nini wamebatizwa kwa jina hilo? Okay, wamebatizwa kwa jina hilo kwa sababu imeandikwa katika Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 28. Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 mpaka 20. Maandiko yanasemaje? Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Okay. Huo ndo mstari wa msingi ambao watu wamesimamia na wanabatiza watu kwa jina hilo au wanaomba kwa jina hilo. Kwa mfano, Wakatoliki wanaomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. We mtumishi, mbona unataja makanisa? Nimesema hivi, acha tutegue mitego ambao watu wamenaswa. Ninapotegua mtego lazima niguse mtego. Ninapomtegua mtu kwenye mtego lazima niguse mtego. Kwa hiyo ninapogusa mtego we unyamaze. Ninapogusa hiyo mitego lazima wewe unyamaze, kwa sababu mimi nagusa mitego iliyowanasa watu. Kwa hiyo maswala kunaambia mbona unataja dini? Unataka nitaje nini? Wanyama? Sina muda wa kutaja wanyama, nataja watu walikotegwa. Okay, twende tusonge mbele. Sema amen. Okay. Wamesimamia hilo neno pasipo kuelewa. Ninasema pasipo kuelewa kwa nini? Kwa sababu tunaposema kwa jina la nani? Baba, Baba ana jina, jina gani? Kwa jina la Mwana, Mwana, mwana yupi? Ana jina, jina la. Hajasema kwa majina ya. Hao sio watatu. Kwa hiyo unaposema Utatu Mtakatifu, maana yake umepotosha dhana ya uungu. Mungu hajagawanyika. Mungu ni mmoja. Nao wanaamini wanasema Mungu ni mmoja eti katika nafsi tatu. Mungu anawezaje kuwa katika nafsi tatu? Tunapoongelea nafsi tatu, maana yake unaposema nafsi tatu, maana yake ni watu watatu. Maana yake unapoongelea Mungu katika nafsi tatu, maana yake unaongelea kuna miungu watatu. Maana yake acha kutudanganya. Unaposema Mungu kuna Mungu mmoja, eti kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Nani kakwambia? Unaposema kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu, maana yake kuna Mungu mmoja katika Mungu watatu. Nani kakwambia kuna Mungu watatu? Tunapoziongelea nafsi moja, maana yake ni mtu mmoja. Nafsi mbili ni watu wawili, nafsi tatu ni watu watatu. Kwa hiyo unaposema kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu, mimi nilikuwa Mkatoliki, katikista wa kanisa Katoliki, tulifundishwa hayo, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hakuna kitu kama hicho. Tuna Mungu mmoja tu, hatuna miungu watatu. Kwa hiyo hii ni zana ambayo imeletwa ndani ya kanisa la leo ili kupotosha watu waiabudu miungu mingine kuliko kumwabudu Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Okay, twende tuiangazie maandiko. Kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Yohana 14. Okay. Kwa ajili ya muda tutasoma mstari wa 7. Hatutasoma yote. Mstari wa 7 inasema, kama mungelinijua mimi, mungelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Okay, mungelimjua na Baba. Baba. Okay. Tangu sasa mnamuona tena, tangu sasa mnamjua tena mnamuona. Ni nani anayeongelewa hapo? Yesu. Mnamuona Baba. Baba yupi? Yesu. Mnamjua. Tunamjua, hatujai kumuona. Mko naye hapa. Ndio maana Yesu akasema Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mstari wa 9, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Si umenielewa? Lakini aliyemwona Baba ameniona mimi. Maana yake ni nini? Unaposema Baba, mimi ndo Baba. Unaposema Mwana, mimi ndo Mwana. Unaposema Roho Mtakatifu, mimi ndo Roho Mtakatifu. Okay, nitaangazia jambo hilo. Hebu kaa nami, wala usikimbie. Tunaposhika desturi za dini, watu wanakerwa kwa sababu ni ngumu sana taasisi au dini hizi kubadilisha mifumo. Nasema hivi, ni ngumu sana dini kubadilisha mifumo. Mtu mmoja aweza badilisha mfumo, aweza badilika na akaamini na akaokoka. Yamkini wewe ambao yamkini ukawa Mkatoliki, unaweza ukaamini na ukaokoka, lakini ni ngumu sana mfumo mzima wa Katoliki kubadilika, Anglikani kubadilika, Moravian kubadilika, au mfumo wa Kisabato kubadilika, ni ngumu. Okay, twende tukaangalie kitabu cha Isaya. Yesu anawaambia aliyeniona mimi amemwona Baba. Maana yake mimi ndo Baba mwenyewe Filipo. Acha unamtafuta Baba wapi wakati mimi ndo Baba? Okay, kitabu cha Isaya sura ya 9, angalia sura ya 9 mstari wa 8, angalia mstari wa 9. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 8. Haleluya, haleluya, Bwana apewe sifa. Angalia anachokisema. Anasema mambo mazito hapa, mambo mazito sana. Angalia kitabu cha Isaya. Nitasoma no sura ya Sura ya 9, acha nianzie mstari wa 7. Okay, sio wa 7, acha nianzie mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Oho, mtoto gani huyo? Tutamjua baadaye. Tumepewa mtoto mwanaume. Ah, mtoto gani huyo? Oh, ni mwanaume huyo mtoto. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Huyo mtoto uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Okay. Naye ataitwa jina lake. Sikiliza jina la huyo mtoto, Mshauri wa Ajabu. Ni nani huyo mshauri wa ajabu? Mungu mwenye nguvu. Huyo mtoto ambaye ni Yesu ni Mungu mwenye nguvu, lakini pia ni Baba wa milele, lakini pia ni mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Umenielewa? Kwa hiyo tunapoongelea kwa jina la Baba, huyo ndo Mungu mwenye nguvu. Kwa jina la Mwana, huyo ndo mfalme wa wafalme. Umeona? Ndio maana tunasema huyo mtoto tuliyopewa ndo Baba wa milele, ndo Yesu, ndo Mungu mwenyewe, mmoja tu, wala hawajagawanyika. Tunanielewa? Baba wa milele. Ndio maana ukisoma Mathayo 1:21, kwa hiyo utamzaa mwana, utamwita Yesu. Yeye ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Umeona hapo? Ndio maana ukisoma Yohana hiyo 14 kuanzia mstari wa 15. Angalia pia anachoendelea kuongelea. Yohana 14 kuanzia mstari wa 15. Angalia anasemaje? Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sikiza hicho Kiswahili. Yaani nyinyi wanadamu, hebu msome maandiko kwa uwezo wa Roho, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, anakaa kwenu nanyi mnamuona. Sikiliza, maana yake ni nani huyo Roho Mtakatifu ambao ulimwengu haumuoni, nyinyi mnamuona? Sema amen. Na nitakwambia huyo tunapoongea Roho Mtakatifu, maana yake huyo anaitwa Roho wa Kristo. Acha. Kwa sababu hapa Yesu anasema mafumbo, lakini wanafunzi baadaye walielewa. Ila wewe hautaelewa ukifanya moyo wako kuwa mgumu. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa kuwa hawamuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Sikiza, anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Umeona? Ni nani huyo? Yesu Kristo. Okay. Sintawacha yatima, sintawacha ninyi yatima, naja kwenu. Umeona? Angalia mstari wa 18, Yohana 14:18. Sintawacha ninyi yatima, lakini naja kwenu. Nakuja kwa njia gani? Nakuja kwa njia ya Roho wangu. Yesu yuko kila mahali kwa njia ya Roho wake. Kupitia Roho wake Yesu yuko kila mahali. Ndio maana nasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa njia ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Acha tupige hatua. Tupige hatua. Angalia Warumi. Angalia Warumi. Warumi. Tutasoma Warumi mistari kadhaa. Warumi sura ya 8. Angalia mstari wa 9. Tuangalie. Lakini ikiwa Roho wa Mungu, Roho wa nani? Roho wa Mungu. Huyo ndo anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa Mungu. Mimi naitwa Kaputa. Kwa hiyo nikisema roho ya Kaputa, maana yake ndo Kaputa mwenyewe. Ni nani anayejua mambo ya binadamu isiyokuwa roho yake iliyoko ndani yake? Nikisema roho ya Kaputa ni Kaputa mwenyewe. Nikisema roho wa Mungu ndo Mungu mwenyewe. Haya, anaitwa Roho wa Mungu. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mnafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Sikiliza, anaitwa Roho wa Mungu au jina lingine anaitwa Roho wa Kristo. Kwa hiyo ukisema kuna nafsi tatu, maana yake kuna Roho wa Mungu lakini pia kuna Roho wa Kristo. Unachanganya watu wewe. Unachanganya watu. Ndio maana haya mambo tunasema dini nyingi zimepotoshwa na muovu Ibilisi. Wao wana nia nzuri tu ya kumwabudu Mungu aliye hai, lakini kwa sababu ya mafundisho potofu ambao Ibilisi amepotosha watu wengi ili wasiamini ukweli, kwa hiyo amewafumba. Na ndio maana unapotaja dini za watu, watu wanainuka na kutaka kukushambulia kwa sababu wamejificha kwenye kichaka cha dini, na shetani hataki uguse uovu wowote unaoendelea ambako shetani amewafunga watu. Ndio maana mimi nawaambia muniache, mimi naendelea kuwategua watu walikotegwa, walikofungwa. Kwa hiyo ninapofungua watu lazima nitaje kifungo, lazima nitaje ni wapi wamebanwa. Masuala ya kuniingilia, unyamaze, endelea na shughuli zako. Kama hayakuhusu wewe, endelea na kazi yako. Tuache tuliotumwa tufanye hii kazi. Sema amen. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Roho wa nani? Wa Kristo. Roho wa Kristo.
Ukisoma mstari wa 14, sikiliza, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukiwa na Roho wa Mungu wewe ndio mwana wa Mungu, Roho wa Mungu. Sasa unaanza kuniambia kuna Roho Mtakatifu, kuna Mwana na kuna Mungu. Acha kudanganya watu wewe. Huyo Baba, huyo Mwana, huyo Roho Mtakatifu ni mmoja tu, ila tu ni katika namna ya udhirisho anavyodhihirika, na yuko kila mahali ulimwenguni kote kwa njia ya Roho wake mwema, kwa njia ya Roho Mtakatifu, yuko kila mahali anatawala. Sema amen. Acha tupige hatua. Acha tupige hatua. Sema amina, mwana wa Mungu. Mungu akubariki sana. Sema amen. Kwa hiyo tumeangalia namna ambavyo Bwana anaendelea kusema. Kwa hiyo Roho wa mtu ndiye mtu mwenyewe, nilichokuambia. Kwa Roho wa Mungu ndo Mungu mwenyewe. Sasa najiuliza swali. Sasa hawa wanaotumia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kubatiza watu au kuomba sala zao au kufanya mambo yote kwa neno au kwa tendo, tunataka tuseme wao ndo walimuelewa Roho Mtakatifu kuliko mitume? Okay, nani hakuelewa kati ya wao na mitume? Ni bila shaka wala kupepesa macho, wao wamepotoshwa na muovu Ibilisi na joka wa majoka amewapotosha, lakini mitume walielewa. Ndio maana Yesu aliwaambia subirini Yerusalemu, mkae hapo, msianze kufanya kazi. Roho Mtakatifu atakapokuja atawajulishia, atawaambia kweli yote. Aliwaagiza hivi, mtaambiwa kweli yote, nimewafundisha lakini bado hamna kweli yote. Mnaweza mkashika maandiko yakawaua, subirieni kweli halisi inakuja. Na ndio maana mitume walisubiri Yerusalemu. Waliposubiri, alipokuja Roho Mtakatifu akaanza kuambia kweli yote, akawafunulia kweli yote. Na ndio maana tunaona mitume, angalia Matendo ya Mitume sura ya 2. Sikiliza waliopewa kweli yote. Matendo ya Mitume sura ya 2. Oho, sura ya 2 kuanzia mstari wa 37. Sikiliza waliopewa kweli yote. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Umeona hapo? Mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sio wewe uliobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, umetumiwa. Shetani amekudanganya, amekupofusha. Kwa sababu hata shetani anaitwa baba, tena ni baba huo uongo. Sema amen. Na ndio maana angalia, mitume wanaanza kubatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mitume hawa hawa ndio walioagizwa katika Mathayo 28 kuanzia 19. Wakina Petro hawa hawa, enendeni ulimwenguni kote. Wakina Petro ndio waliokuwepo, wakina Mathayo, lakini hao tu. Lakini hawakuweza kuandika kwa kutumia, hawakuweza kubatiza kwa kutumia hilo jina. Maana yake ni nini? Walieleweshwa zaidi na Roho Mtakatifu. Na utaona wakati Petro anaanza kuhubiri Injili watu wakachomwa mioyo, ni wakati ambapo wametoka kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wametoka kupokea nguvu mpya, wametoka kupokea Roho Mtakatifu. Sasa wewe uliyepokea Roho Mtakatifu, kwa nini asikwambie kwamba jina la Baba ni Yesu? Kwa nini asikwambie jina la Mwana ni Yesu? Kwa nini asikwambie jina la Roho Mtakatifu ni Roho wa Bwana? Kwa nini hajakwambia? Maana yake ni nini? Mmepotoshwa. Na ndio maana utaangalia makanisa mengi yameshaingizwa jina la Baba, la Mwana. Unakuta mtu anaomba. Nimewahi kushiriki kanisa moja juzi juzi hapa. Mtu mmoja anaomba sala, alipomaliza kuomba akasema ninaomba hayo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na ni makanisa ya Kipentekoste. Maana yake nini? Yamepotoshwa, yameingia kwenye mnyama. Ndio maana dini nyingi zimekamatwa, zimekamatwa. Nasema hivi, dini nyingi zimekamatwa kwenye uongo na uovu. Sasa unashiriki ibada ya miungu pasipo kujua. Na Bwana amesema mimi ni mwenye wivu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Aliposema kwa jina la Baba na la Mwana, zana yake na tafsiri ni kwa jina la Yesu. Tupige hatua. Okay. Warumi. Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 3. Sikiza anachosema. Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 3. Paulo anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Sisi sote. Maana yake hata Paulo amebatizwa katika Kristo Yesu. Anania alienda kumbatiza Sauli katika Kristo Yesu. Maana yake kila mtu amebatizwa katika Kristo Yesu. Sasa wewe unabatizwa katika jina gani? Jina gani unabatizwa? Na kuuliza wewe, jina gani unabatizwa? Sisi sote tumebatizwa katika Kristo Yesu. Huyo ndiye mwanzilishi wa kanisa la mataifa, Paulo, mtume Paulo, Apostle Paul ndio mwanzilishi wa kanisa la mataifa. Anatuambia sisi sote tumebatizwa katika Kristo Yesu.
Tulipobatizwa katika Kristo Yesu, mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nahisi kushusha mambo hapa, nahisi kuendelea kuongezea vitu hapa, lakini sema muda haunitoshi, muda hautanitosha. Sikiliza, anaendelea kuongelea katika kitabu cha Galatia, Paulo huyo huyo, Galatia 3:27 anasema waliobatizwa katika Kristo Yesu wamemvaa Yesu Kristo, wamemvaa Kristo. Ninyi mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Yesu Kristo. Na ndio maana Warumi sura ile ya 13 nadhani mstari wa 14 anasema mvaeni Kristo, mvaeni Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Kwani unaona unawasha tamaa kwa sababu hujamvaa Kristo, na tunamvaa Kristo kwa njia ya ubatizo wake. Wewe ambaye hujamvaa Kristo, maana yake umebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na haukuambiwa na mchungaji wako tafsiri ni nini ya hilo jina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni kutoka kwenye mafundisho ya mnyama yalianzia kwenye kanisa moja kubwa hapa ulimwenguni ikasambaa. Tunaona hata Wasabato miaka 1900 na nadhani na 81 nao wakaanzisha imani ya Utatu Mtakatifu kuwa kwenye imani yao. Kwa hiyo hakuna aliye salama. Mtu mmoja anaweza akaokoka na akatoka kwenye mifumo ya kidini, lakini ni ngumu kubadilisha mifumo ya kidini. Nakumbuka wakati naokoka, mtu mmoja akaniambia, kwa nini katikista usibaki kwenye kanisa Katoliki ukawafundisha ili wabadilike? Nikamwambia, wewe hujui unachokisema. Ni kwa nini? Kwa sababu huwezi ukabadilisha mifumo ya Katoliki, huwezi ukabadilisha taratibu za ibada ya Katoliki. Ni mpaka mtu mwenyewe uamue kutoka kwa msaada wa Bwana, uende ukaabudu pamoja na wale wamwabudu Bwana katika roho na kweli, ndipo utakapokuwa salama. Masuala ya kusema nitabaki, nitawafundisha, wataelewa. Wewe ni nani? Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nanyi mtakuwa watoto wangu wa kiume kwa wa kike, nami nitakuwa baba yenu. Sikiliza, yeye Mungu mwenyewe amesema tokeni kati yao. Kwa nini asingesema kaeni kati yao? Wewe chachu kidogo inachachusha donge zima. Acha tupige hatua, acha tupige hatua, acha tupige hatua. Okay. Sasa najiuliza, kati ya hawa Wasabato, Wakatoliki, Anglikana, Moravian, walokole wa leo na mitume, ni akina nani walimwelewa Yesu? Okay, tupige hatua. Angalia tena Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8, sura ya 8 na ule mstari wa ngapi? Taanza 40 na ngapi? Taanza sura ya 8, taanza mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Mstari wa 16, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Wamebatizwa tu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? No, wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Baptized in the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. Mstari wa 17, ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Si umenielewa? Wakabatizwa kwa jina la Yesu. Hiyo ni Samaria. Sasa wewe unabatizwaje? Sisi tumeokoka. Umeokokaje? Jina gani unatumia jina gani? Mfumo yako, mfumo wa ibada. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wakati nahubiri kwenye kanisa moja kwa habari za Roho Mtakatifu, watu wengi hawamjui Roho Mtakatifu. Wakati nahubiri kwa habari ya Roho Mtakatifu, watu hata wajui. Yani akawa anashangaa, unasemaje? Wakati Roho Mtakatifu nasema ni nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu ni watatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwani watatu hawa wametofautiana? Wakati ukisoma waraka kwanza Yohane sura ya 5 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, naye ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na hao watatu ni umoja. Lakini pia wako watatu washuhudiao duniani. Anasema nani? Neno. No, anasema maji, damu na Roho Mtakatifu. Na hao watatu wanapatana kwa jambo moja. Okay, sifundishi hayo. Nilikuwa nakupa tu vitu vya kuongezea hapo, elewa. Hawa watatu wanashuhudia kwa jambo moja, lakini haya mambo pia ni mambo mazito. Lakini acha tuangalie hapa. Ukisoma Matendo ya Mitume, naongezea tena kifungu kingine. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 44. Angalia Kornelio na wenzake kuanzia 44 anasemaje? Anasema hivi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Mstari wa 45. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, Kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 46, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, 47, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Mstari wa 48, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi zaidi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Umeona hapo? Wakabatizwa. Tunaona Kornelio na ndugu zake na wenzake wakabatizwa kwa jina lake Bwana Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia sijaona aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kama unavyobatizwa, kama ulivyobatizwa wewe. Ndio maana mimi nilibatizwa mara ya kwanza nikiwa mdogo. Nilibatizwa nikiwa mdogo kwenye dini ya kanisa Katoliki. Nilipo okoka kwa msaada wa Bwana, nikaenda nikabatizwa kanisa moja la Kilokole la TAG. Nikabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya kuyasoma maandiko na kuelewa kwamba niko ovyo, nimekosea, huu sio ubatizo sahihi wa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikaenda kubatizwa upya. Nikaenda kubatizwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo na wewe ninakusii, acha kutumia majina ambayo sio ya kiagano. Maandiko yanasemaje? Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ngapi? Sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 12. Inasemaje? Wala hakuna wokovu katika mwingine. Hakuna nini? Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Ehe, kwa nini? Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu, ehe, walopewa wanadamu, ehe, litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Oh, hakuna wokovu kwa jina lingine. Okay, hakuna msaada kwa jina lingine. Ni jina gani ambalo tumepewa wanadamu? Ni jina la Yesu. Hili ndio jina pekee ambalo mwanadamu yoyote anapaswa kuokolewa kwalo. Na ndio maana akasemaje? Akasemaje? Akasema katika kitabu cha Yohana, Yohana ngapi? 14. 14 mstari wa ngapi? Wa 13 mpaka wa 14. Anasemaje? Mtumishi wa Bwana, acha nikusomee. Anasema, ombeni lolote kwa jina langu nitalitenda. Oho, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba tukuzwe ndani ya nani? Ndani ya Mwana. Okay, ni jina gani tunaomba? Jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ah, amesema kwa jina langu. Jina gani? Jina la Yesu Kristo. Hili ndio jina pekee ambalo tunatakiwa kuomba ili tufanye nini? Tujibiwe. Na ndio jina ambalo kila mtu anayeliita na kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Sio atakayelitia jina la Bwana, la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na ndio maana pepo halitoki ukisema kwa jina la Baba toka, kwa jina la Mwana toka, kwa sababu jina la Baba ni cheo, jina la Mwana ni cheo, jina la Roho Mtakatifu ni cheo. Ni roho yupi? Wa Mungu. Ni roho yupi? Wa mwanadamu. Ni roho yupi? Mchafu au roho yupi? Mtakatifu. Kwa hiyo pepo halitishiki, lakini kuna jina ambalo likitajwa, jina gani? La Yesu Kristo, lazima pepo likimbie, lazima pepo likimbie na litoke haraka sana. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19, naendelea kukuongezea nyama, anasema Paulo alikuta wanaume fulani hivi wamebatizwa ubatizo wa Yohana, hawajapokea Roho Mtakatifu. Akasema, kwa nini hamjapokea Roho Mtakatifu? Akashangaa, wakamwambia hatujai kusikia hata hizo habari. Akasema, mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema Yohana. Akasema, oho, Yohana alibatiza ubatizo wa toba, akisema muamini atakaye kuja. Lakini sikiliza, akasema sikiliza, sikiliza, acha nikusomee uhondo hapa haraka haraka. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume. Penda sana Bwana. Yaani Mungu hajatuacha tupotee. Nakushukuru Mungu kwa kutufunulia haya mambo. Sikiliza, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Kuanzia mstari wa pili, Matendo ya Mitume 19. Mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Narudia tena, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Hasa ukiangalia maeneo yote yote, tunaangalia kina mitume, wakina Paulo, mitume Petro, mtume Paulo, wote tunaona wanabatiza watu kwa jina la Yesu. Sasa wewe ni nani unayebatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Haya mafundisho unayatoa wapi? Wewe ni nani unayeomba kinyume na hili jina, unapiga ishara ya msalaba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Haya mafundisho umeyatoa wapi? Ninakuuliza wewe, umeyatoa wapi? Kama sio joka limekudanganya, joka limekufumba, huo sio uhalisia na huo sio ukweli. Biblia inasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kolosai 3:17. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki wewe uliyeelewa. Naomba ushare clip hii kwa watu wengine zaidi ili waweze kujifunza na kuelewa.
Wajue namna ambavyo joka limetemea mate mifumo mingi ya madhehebu na dini, ili watu wapotoke wasiuamini ukweli. Bali wewe nuru ya Bwana imekuzukia. Inuka sasa uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuzukia. Giza limeifunika dunia, ila wewe nuru ya Bwana imekuzukia. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana, karibu sana. Subscribe channel yetu, endelee kupata mafundisho pale tunapoyatoa. Mungu akubariki sana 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 sana, na karibu tena. Amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Acha nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu mzuri aliyesikiliza klipu hii mpaka mwisho kwa unyenyekevu mkubwa. Ninakuomba Bwana ukambariki.